Na Riyama Ally, Damwani, wenyewe wanamuita Damwani. Mambo Damwani?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Leo mbona uko kwa Mwijaku, unakuja kumfundisha jinsi ya kuchamba watu ama?
Hapana, mimi napita kila banda nasalimia wenzangu.
We hauna biashara ambayo iko?
Mimi sina biashara, mimi mwenyewe tayari ni bidhaa tosha. Nimekuja kuonana na mashabiki zangu, nipige picha, tupige story, lakini sina biashara, nitapita kwenye biashara za wenzangu, itakayonivutia pia nanunua. Hivyo.
Meet Your Star mwaka huu ikoje tofauti na Meet Your Star nyingine zote ambazo tumezoea?
Imepiga hatua. Ya mwanzo ya mwaka jana ilikuwa nzuri na mwaka huu imezidi, imekuwa nzuri zaidi pia. Yaani inazidi kupiga hatua.
Uko na mume wako tumemuona. Kwa nini nyinyi mnapenda kufuatana fuatana?
Ndio.
Kwa nini usimwachie naye apumue Damwani?
Haya ni mapenzi kama wewe na Irene nakuona mnafatana fatana. Ni mtu na mdogo wake, lakini tunazungumzia upendo. Hata kuna mtu pia na mama yake, mzazi kabisa, wanafatana fatana. Kwa hiyo hiyo ni upendo. Kwa hiyo mimi na mume wangu tuna upendo, tuna urafiki. Yeah.
Labda tutegemee Zamaradi, I mean, Damwani atakuja kuachia biashara hata karibuni.
Yeah, inshallah mwakani pengine naweza nikaingiza. Yeah.
Tutegemea Sonyo iwepo hapo mwaka huu. Imekuwaje Sonyo haipo?
Itakuwa inshallah. Itakuwa mwakani inshallah itakuwa hapa.
Labda imekuwaje Sonyo mpaka biashara ambayo
Nilitaka kutengeneza kitu tofauti, yani tofauti na mwanzo ambavyo nilizitoa, watu walipokea, walipenda. Lakini nataka nizilete kwenye ubora zaidi ili niweze kuwavisha hata ndugu zangu, wasanii wenzangu wakubwa kina Irene waweze kuvaa. Yeah.
Ukiambiwa umwambie kitu sasa hivi Zamaradi baada ya kuwa connectisha kwenye hiki kitu, unaweza kumwambia nini Zamaradi?
Mimi ninachomwambia zaidi ni namwombea dua. Mungu azidi kumpa afya, amuongeze umri, amuongeze hikma, busara na upeo zaidi aliyokuwa nao. Naamini hii kitu inazidi na inaenda kuwa kubwa zaidi, na inshallah lengo lake likatimie maradufu na Mungu akamshangaze, kwa sababu sisi kukutana, we unajua kukutana sisi sio kawaida, yani ile mara kwa mara, labda itokee mpaka kazi, hata miaka miwili inaweza ikatokea hatujakutana au mitatu mpaka itokee kazi. Lakini leo Zamaradi imekuwa sasa ikifika tu Sabasaba tunakutana hapa. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kheri kabisa, ni jambo zuri sana.
Zamani mlikuwa mnakutana leaders, wasanii wengi jioni pale. Unadhani kwa nini siku hizi hamkutani kama zamani? Ni kwamba sasa kila msanii anajiona mwinyi, kila msanii anajikuta ni mkubwa kuliko mwenzie, ama upendo kwa wasanii umekufa? Ni nini tatizo?
Mi naona kama zumuni labda limekuwa halikutimia au halikufikia malengo. Kwa hiyo kila mmoja nahisi amehisi aweze kufanya mapinduzi akiwa mbali, lakini pia kukitokea na jambo la umoja la pamoja, tunaitana, tunashirikiana, tunafanya. Yeah.
Nisikuchoshe sana Damwani kwa sababu umekuja kuenjoy na mashabiki zako, basi nikutakie mchana mwema.
Asante sana, nashukuru sana sana sana.
Okay.
Uliniambia utanitafuta ndo tushaonana?
Bado tutakutafuta. Bana, hii ni Global TV, nilikuwa na Damwani as how you see.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.